Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen na leo nimewaandalia mapishi ya gravy. Karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu, tutatumia siagi vijiko 2 vya mezani. Tutaiyeyusha hii siagi hadi iyeyuke na ipate moto, iwe moto kabisa. Yaani tuiache kwa muda ili izidi kupata moto hii siagi. Baada ya hapo tutachukua unga wa ngano vijiko 2 vya mezani, tutaanza kuweka kama hivi, alafu utakoroga haraka haraka sana ili isifanye mavumbo. Baada ya kukoroga kama hivyo, sasa utaiacha unga upikike kwa muda. Sasa hapa itategemea na wewe mwenyewe vile utataka hii gravy yako iwe. Ukitaka iwe light ama ukitaka iwe dark. Hasa ukitaka iwe light hutaipika kwa muda mrefu sana. Ukitaka iwe dark ndo utaipika kwa muda mrefu sana hadi kama ianze kama vile inaanza kuungua, yani imekuwa dark kabisa, ndo hapo utaanza kuweka maziwa. Lakini sasa mimi hapa sitaki yangu iwe dark sana, ndio maana naanza kuweka maziwa kama hivi. Na pia unaweza kutumia supu ya nyama ama supu ya kuku badala ya maziwa. Na wakati unaweka maziwa unakoroga mbio mbio kama hivi ili isifanye mavumbo. Wakati unaweka maziwa na unakoroga polepole, ujue itafanya mavumbo. Kwa hivyo usiachilie mkono, ufanye kwa haraka sana, ukoroge kama hivi. Hasa hii huwezi kuachilia mkono hadi iwe imeshikana vizuri kabisa. Na kwa kutaka kuongeza ladha zaidi, tatumia pilipili manga nusu kijiko cha chai, chumvi na curry powder robo kijiko cha chai. Lakini kama wewe utakuwa hupendi spices, si lazima uweke spices. Lakini ukiweka hizi spices ndio pale inazidi kuwa na ladha nzuri zaidi, inazidi kuwa tamu zaidi. Kwa hivyo sasa tutaacha ipikike hadi iwe nzito vizuri sana. Alafu pia nitaweka tangawizi mbichi. Tangawizi mbichi kwa gravy huwa kuna ladha fulani hivi inakupatia, yani ladha nzuri nzuri kabisa. Yani ukijaribu hii recipe yangu natumai utapenda sana hii gravy yangu. Baada ya kumaliza kuweka tangawizi, tutakoroga vizuri kama hivi, alafu tutaendelea kukoroga ili izidi kupikika. Na ukumbuke wakati inapikika ndo inazidi kuwa nzito. Kwa hivyo itakuwa unaangalia pia ule uzito utakaopenda. Lakini gravy inatakikana iwe nzito vizuri sana, yani kama vile uji mzito ndio inakuwa mzuri kabisa. Kwa hivyo tutaacha ipikie kwa muda, alafu sasa ikishafika ile kiwango unachoona ni sawa kwako, utaipua. Kwa hivyo mimi kwangu naona ipo sawa, kwa hivyo sasa naipua. Kama mnavyoiona gravy yetu ipo vizuri kabisa. Na hapa niko na mashed potato ile niliyobakisha juzi. Ningependa tu hapa niwaoneshe kidogo kama hivi, unaiwekelea juu hapa hivi. Yani hapa ni utamu, utamu wa hali ya juu. Yani ukijaribu hii recipe yangu natumai utapenda sana hii gravy, na pia utapenda sana recipe yangu ya mashed potato. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele itakayokuja ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.
Yeah.